الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tarehe 29 ya mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441 min al-Hijra, sawa na tarehe 20 Julai mwaka 2020 miladia. Tunaanza majalisu risala hii, majalisu ashri Dhulhijja wa ayami tashriq, risala iliyotungwa na Sheikh Abdullah ibn Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Qala hafidhahu Allah: المجلس الأول في فضل عشر ذي الحجة. Majlisi ya kwanza katika kuelezea fadla za siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Leo ni tarehe 29, kwa hiyo mwezi ukiandama linaanza siku hizi bora 10 za mwanzo za mwezi huu wa Dhulhijja. Qala hafidhahu Allah: i'lam anna min hikmati Allahi ta'ala wa dalaili rububiyyatihi wa wahdaniyatihi wa sifati kamalihi takhsis ba'dhi makhluqatihi bimazaya wa fadail. Jua kwamba katika hikma za Allah mtukufu na katika dalili za uungu wake na umoja wake na upweke wake na sifa za ukamilifu wake ni kuhusisha baadhi ya viumbe vyake bimazaya wa fadhail, kwa sifa nyingi na fadhila nyingi. Wa tafdhila baadhi al-azmina wal amkina ala ba'dhin, lakini pia na kufadhilisha baadhi ya zama na baadhi ya nyakati na baadhi ya mahali kuliko baadhi nyingine. Fi ta'dhimi al-ujur, katika kuadhimisha malipo, wa kathrati al-fadhail, na wingi wa fadhila. Kuna baadhi ya siku ni bora kuliko nyingine, kuna baadhi ya zama ni bora kuliko nyingine, kuna baadhi ya sehemu ni bora kuliko sehemu nyingine. Hakadha Allah subhanahu wa ta'ala alivyofadhilisha baadhi ya vitu kuliko vitu vingine. Wa min dhalik anna Allah ta'ala faddala ba'd ash-shuhuri wal ayami wal layali ala ba'd. Katika hivyo ni kwamba Allah mtukufu amefadhilisha baadhi ya miezi na baadhi ya siku michana na baadhi ya nyusiku kuliko baadhi nyingine. Liyakuna dhalika auna lilmuslimi fi ziyadati al-amal, ili liwe hilo ni msaada kwa Muislamu katika kuzidisha ibada, waraghbati fi taa, na kupenda katika taa, wa tajdidi nashati, na kuifanya upya nashati yake na uchangamfu wake wa kufanya ibada. Liya'dhuma ajruhu, ili malipo yake yawe makubwa. Wa yahdha binasibin wafirin min athawab, na apate fungu kubwa la thawabu. Fayataahaba lilmauti qabla nuzulihi, alafu pia ajiandae kwa ajili ya mauti kabla ya kumshukia mauti hayo. Wayatazawada lilmaad, na apate zawadi ya siku hiyo ya kurudi ambapo ni siku ya Kiyama. Qala fa innal mawasima mawdu'atun libulughi al-amali bilijtihadi fi at-ta'a, misimu imewekwa ili kufikia matumaini ya kujitahidi katika taa, wa raf'i al-khalali wan-naqsi, na kuondosha makosa na upungufu, bilistidraki wat-tauba, kwa kufanya istidrak na kutubia kwa Allah. Wama min hadhihi al-mawasim al-fadila musimun illa walillahi ta'ala fihi wadhifatun min wadhaifi ta'atihi yutaqarrabu biha ilayhi. Hakuna msimu wote katika misimu hiyo bora isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana kazi zake katika kazi za taatihi, kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo hujikurubishwa kwa taa hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Fasaidu man iqtanama mawasima ash-shuhuri wal ayami was-saat, mtu mwema ni yule ambaye amechukua fursa ya misimu hii ya miezi mitukufu na michana hiyo mitukufu na nyakati hizo mitukufu. Wataqarraba fiha ila maulahu, na akajikurubisha katika nyakati hizo kwa Mola wake. Bima fiha min wadhaifi taat, kwa yaliyomo ndani yake katika kazi za taa, kumtii Allah. Faasa an tusibahu nafhatun min tilka nafahat, huenda ikampata baraka katika baraka hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayas'adu biha sa'adatan ya'manu ba'daha minan nar, akafurahika na kupata saada ambapo atasalimika baada yake na moto. Wal a'maru kulluha mawasim, na umri zote ni misimu mingi. Yarbahu fiha almumtathilu almuti, anapata faida katika misimu hiyo mtu mwenye kutekeleza taa na mwenye kumtii Allah. Wayakhsaru fiha alasi almudayyi, na anapata hasara katika nyakati hizo na misimu hizo mtu muasi ambaye anapoteza nyakati zake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa amtii Allah, hususan hasa hasa katika misimu hii bora. Qala fa'ala almuslimi an ya'rifa qadra umrihi wa qimata hayatihi, ni juu ya Muislamu, ni lazima kwa Muislamu ajue kiasi cha umri wake na thamani ya uhai wake. Fayukthiru min ibadati rabbih, akithirishe kumwabudu Mola wake. Wayuwadhiba fayukthira min ibadati rabbih, kisha akithirishe kumwabudu Mola wake. Wayuwadhiba ala fi'li alkhairat ila almamat, na adumu kufanya mambo ya kheri mpaka kufa. Qala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. Qala Salim ibn Abdullah al-maut, muabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Wa hakadha qala Mujahid wal-Hasan wa Qatada wa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam wa ghayruhum, wote wamefasiri kwamba al-yaqin ni al-maut, muabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. وقد فضل الله تعالى عشر ذي الحجة على غيرها من الأيام, na Allah mtukufu amefadhilisha siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja, mfungo tatu huu mwezi ujao, kuliko siku nyingine. Fa'an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayamin العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه في هذه الأيام العشر. Hakuna siku zozote ambazo amali njema katika siku hizo anazipenda sana Allah kuliko amali njema katika siku hizi 10. Ma min ayamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku zozote ambazo amali njema katika siku hizo Allah anazipenda sana kuliko amali njema katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Qalu walal jihadu fi sabilillah, masahaba akamwambia Mtume, wala jihadi fi sabilillah pia inashindwa na amali hizo zinazofanywa katika siku hizi 10. Qala wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake na hakurudi na hivyo lolote. Mtu aliyetoka kwenda jihadi akatoa mali yake, mnyama wake na silaha zake, halafu hakurudi na chochote, yeye mwenyewe alikufa shahidi na mali yake ikapotea, huyu amali yake hiyo ni bora kuliko kufanya amal katika siku hizi 10. Lakini amali yoyote inashindwa na kufanya amal katika siku hizi 10 za mwanzo za mwezi huu wa Dhulhijja. Wa anhu, na kutokana na Ibn Abbas aidan radiyallahu anhuma, anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min amalin azka inda Allah azza wa jalla, Wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, hakuna amali yoyote ambazo zinatakasa zaidi kwa Allah, zenye kutakasika zaidi kwa Allah azza wa jalla, wala zilizokubwa kwa malipo kuliko khairin, khairi, jambo la khairi analolifanya mtu katika siku 10 hizi za mwanzo za Dhulhijja. Qila wala aljihadu fi sabilillah, akaulizwa na hata jihad fi sabilillah? Qala wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi fi sabilillah azza wa jalla illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake halafu hakurudi na hilo lolote, nafsi yake haikurudi, aliuawa shahidi na mali yake pia ikapotea katika jihadi, huyu amali yake hiyo ni bora kuliko kufanya amal katika siku hizi. Lakini jihadi yoyote ambapo watu wengine walirejea hawakuuawa, wanashindwa na thawabu na ubora wa amali za siku hizi 10 za Dhulhijja. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، nilikuwa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema fadhakartu lahu al-a'mala, nikamtajia amal ibada. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu fihinna afdalu min hadhihi al-ashri, hakuna siku zozote, ma min ayamin, hakuna siku zozote ambazo amal katika siku hizo ni bora zaidi kuliko amal katika siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, ya Rasulullah, aljihadu fi sabilillahi fa akbaruhu, jihadi katika njia ya Allah ni amali kubwa zaidi kuliko hiyo. Faqala wala aljihad, Mtume akasema hata jihad, illa an yakhruja rajulun binafsihi wa malihi fi sabilillah, isipokuwa akitoka mtu kwa nafsi yake na mali yake katika njia ya Allah, akenda katika jihadi, thumma takuna muhjatu nafsihi fi, kisha ikawa yani ile uhalisia wa moyo wa nafsi yake, moyo wa nafsi yake katika jihadi hiyo ukatoka, yani akauawa shahidi, huyu sasa amali yake hiyo ni bora. Fahadhihi nususu wa ghayruha mimma sahha dalilun ala fadli ayami ashri dhil hijja ala ghayriha min ayami sana. Nususi hizi, hadithi hizi za Mtume SAW sallam na nyinginezo katika hadithi sahihi ni dalili ya kuonesha ubora wa siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja kuliko siku nyingine, min ayami sana, katika siku zote za mwaka mzima, min ghairi istithnai shay'in minha, bila kutoa kitu katika siku hizo, hata al-ashra al-awakhir min Ramadhan, hata zile siku 10 za mwisho za Ramadhani pia hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja ni bora kuliko zile siku 10 za mwisho za Ramadhani. قال ابن كثير رحمه الله: وبالجملة فهذا العشر قد قيل إنه أفضل أيام السنة. أبو الفداء ابن كثير رحمه الله anasema katika tafsiri yake, anasema kwa ujumla siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja imesemwa kwamba ni bora kuliko siku zote za mwaka, kama anataka bihi alhadithu, kama ilivyotamka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wafadhalahu kathirun ala ashri Ramadhan al-akhir, wamefadhilisha wengi katika maulama, wamezifadhilisha na kuzifanya bora siku hizi za mwanzo za Dhulhijja kuliko zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Lianna hadha yushra'u fihi ma yushra'u fi dhalik, sababu katika siku hizi hufanywa katika siku hizi pia yanayofanywa katika lile 10 la mwisho la Ramadhani, min salatin, sala, wa siyamin, na saumu, wa sadaqatin, na sadaka, wa ghairiha, na nyinginezo. Yote yanayofanywa katika mwezi wa Ramadhani siku za mwisho pia yanafanywa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Wayamtazu hadha biikhtisasihi biadai fardhi alhajj fihi, na hili kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja
Linahusika na kusifika kwa kutekelezwa faradhi ya haji katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja, ambapo hakuna haji katika kumi la mwisho la Ramadhani wala katika mwezi wowote isipokuwa katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja. Waqila, pia imesemwa dhaka au dhalika afdalu, zile siku mwisho kumi la mwisho la Ramadhani ni bora zaidi kuliko kumi hili la mwanzo la Dhulhijja, lishtimalihi ala lailatil qadri allati hiya khairun min alfi shahri, kwa sababu kumi lile la mwisho la Ramadhani limekusanya Lailatul Qadri, usiku ule wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Wanasema baadhi ya maulama kwamba kumi lile la mwisho la Ramadhani ni bora kuliko kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja, kwa sababu kumi lile la Ramadhani limekusanya Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini watawassata akharun, wamekaa kati na kati maulama wengine, faqalu, wakasema ayamu hadha afdalu wa layali dhalika afdalu, michana ya siku hizi kumi za mwanzo wa Dhulhijja ni bora zaidi kuliko michana ya siku zile za kumi la mwisho la Ramadhani. Walayali dhalika afdalu, na nyusiku zile za kumi la mwisho la Ramadhani ni bora zaidi kuliko nyusiku za hili kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Wabihadha yajtamiu shamlul adilla, na kwa hii kauli hii ndipo zinakusanyika dalili. Ukizikusanya dalili zote unaona kwamba hivi. Kwa hiyo maulama hawa wamekaa kati na kati na kusema kwamba michana ya siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja ni bora zaidi kuliko michana ya zile siku 10 za mwisho za Ramadhani, na nyusiku za siku zile za mwisho wa Ramadhani ni bora kuliko nyusiku za siku hizi za mwanzo 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Wallahu alam. Haya ni maneno ya Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake Tafsirul Qur'an al-Azim. وقد دلت النصوص أيضا على أن كل عمل صالح يعمل في هذه الأيام فهو أحب إلى الله تعالى من نفسه إذا وقع في غيرها. Na nusus za hadithi pia zimefahamisha kwamba kila amali inayofanyika katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja fahuwa ahabbu ila Allah ta'ala, amali hiyo Allah anaipenda sana, min nafsihi idha waqa fi ghairiha, kuliko amali hiyo hiyo ikitokea katika zisizokuwa siku hizi. Allah anapenda zaidi amali njema ifanywe katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja ambazo zinaanza kesho insha Allah, kuliko amali hiyo hiyo ikifanywa katika siku nyingine. Kwa mfano sadaka inayotolewa katika kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja, sadaka hii ni bora kuliko inayotolewa katika siku nyingine zozote za duniani. Kadhalika saum, kadhalika kila amali. Wa idha kana ahabba ila Allah fahuwa afdalu indahu, amali ikiwa Allah anaipenda sana, kwa hiyo amali hiyo ndiyo ni bora zaidi kwake. Wa idha kana ahabba ila Allahi fahuwa afdalu indahu, amali ikiwa Allah anaipenda sana, kwa hiyo amali hiyo ni bora kwake. Na maana ya ubora ni kwamba Allah analipa thawabu nyingi kwa amali hiyo anayoipenda sana. Wa anna al-amila fi hadhihi al-ashri afdalu min al-mujahidi alladhi raja'a bi nafsihi wa malihi, na kwa mwenye kufanya amali njema katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, huyo pia ni bora zaidi kuliko mujahid. Mujahid aliyerudi kwa nafsi yake na mali yake. Mujahid alikwenda katika jihadi ya Waislamu na makafiri, halafu mujahidi huyo hakuuawa, mali yake akarudi nayo. Huyu anashindwa na mwenye kufanya amali njema katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Wa anna al-amila fi hadhihi al-ashri afdalu min al-mujahidi alladhi raja'a bi nafsihi wa mali, mwenye kufanya amali njema katika kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja
Huyo ni bora zaidi kuliko mujahid ambaye alirudi kwa nafsi yake na mali yake. Wa min almalum anna aljihada fi sabilillahi ta'ala afdalul a'mal, ni jambo linajulikana kwamba jihad katika njia ya Allah hii ni bora kuliko amali zote, baada al-iman, baada ya kumwamini Allah. Lima thabata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah ayul a'mali afdalu, kwa hadithi iliyothubutu kutoka na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume, ya Rasul Allah, ni amali gani bora zaidi? Qala imanun billahi wa rasulih, Mtume akamjibu ni kumwamini Allah na mtume wake. Qala thumma madha, akauliza tena kisha amali gani? Qala jihadun fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah. Qala thumma madha, akauliza tena kisha ni amali gani? Qala hajjun mabrur, Mtume akajibu ni haj mabrur, haji ambayo haikufanywa dhambi yoyote katika haji hiyo. Kwa hiyo pamoja na ubora huo wa jihadi baada al-iman, lakini pia unazidiwa kwa ubora kwa yule mwenye kufanya amali katika kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja, na yule mujahid akarudi hakuuawa kule katika jihadi. Lakin dallat an-nusus as-sabiqa ala anna al-amala fi ayyam al-ashr afdal wa ahabbu ila Allah min al-amali fi ghayriha min ayyam as-sana. Lakini nasusu hizi za hadithi zimefahamisha kwamba kufanya amal katika siku hizi za kumi la mwanzo la Dhulhijja ni bora, na Allah anapenda zaidi ya amali hiyo kuliko kufanya amal katika siku nyingine katika siku za mwaka mzima. Wa bihadha yakunu al-amalu fil ashri wa in kana mafdhulan binisbati liljihadi afdalu min al-amali fi ghayriha wa in kana fadila. Kwa hiyo itakuwa kufanya amali katika kumi la mwanzo la Dhulhijja hata kama imezidiwa kwa nisba ya jihadi, lakini kufanya amal katika kumi hili ni bora zaidi kuliko kufanya amal katika siku nyingine. Wa in kana fadila, hata kama ni fadhil ni bora. Walam yastathni an-nabiy sallallahu alayhi wasallama illa jihadan wahidan huwa afdalul jihad, hakutoa katika hukumu hiyo Mtume SAW sallam isipokuwa jihadi moja ambayo ni bora kuliko jihadi nyingine. Wa huwa an yuqara jawaduhu wa yuraqa damuhu, ni kuuawa farasi wake na kumwagwa damu yake yule mujahid. Huyu sasa ni bora kuliko kufanya amali katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja. Huyu ambaye ni mujahid alikwenda kule jihadi akauawa na farasi wake naye pia akauawa. Huyu mujahidi huyu ni bora kuliko aliyefanya amal katika kumi hili la mwanzo la Dhulhijja. Wa'lam anna fadilata hadhihi al-ashri ja'at min umurin kathira, najua kwamba ubora wa kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja umekuja kwa mambo mengi. Minha awalan anna Allah ta'ala aqsama biha, jambo la kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliziapia siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Wal iqsamu bishay'i dalilun ala ahamiyatihi wa idhami naf'ihi, kuwapia jambo ni dalili ya kuonesha umuhimu wa jambo hilo na ukubwa wa manufaa yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Faqala ta'ala walfajri wa layalin ashri. Allah katika sura Al-Fajr anaapa na kusema walfajri, na apa kwa wakati wa alfajiri, wa layalin ashri, na pia naapa kwa siku 10 hizi za mwanzo za Dhulhijja. Qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayru wahidin min as-salaf wal khalaf innaha ashru Dhulhijja. Amesema Ibn Abbas na Ibn Zubair na Mujahid na asiyekuwa mmoja katika salaf na khalaf waliokuja nyuma, wanasema kwamba maana ya walayali na ashri ni siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja.
Qala Ibn Kathir wa huwa sahih. Ibn Kathir anasema hiyo ndiyo kauli sahihi. Wanasabahu Ash-Shawkani fi tafsirihi ila jumhuri al-mufassirin. Al-Imam Ash-Shawkani ameinasibisha kauli hii sahihi katika tafsiri yake kwamba ni kauli ya wa maulama wenye kufasiri Qur'ani wengi ndio waliosema kauli hii kwamba walayali na ashri, na apa kwa siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Walam yathbut ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi ta'yin al-layali al-ashri shay'un yajibu al-masiru ilayhi, haikuthubutu kutoka na Mtume sallam katika kubainisha hizi layali na ashri siku 10, haikuthubutu hadithi yoyote ambapo inapasa kuifuata hadithi hii na kurejea kwake. Wa min thamma waqa'a al-khilafu fiha, kwa hiyo hapo imetokea khilafu ya maulama katika kufasiri hiyo walayali na ashri, lakini kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah, maulama wengi wa tafsiri wamefasiri hiyo kwamba ni siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, wallahu aalam. Pili, katika kuelezea ubora wa siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam shahida bi annaha afdalu ayami dunya kama taqaddam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshuhudia kwamba siku hizi ni bora kuliko siku zote za duniani kama ilivyotangulia katika hadithi ile ya Ibn Abbas tuliyoisema. Tatu, annahu hatha fiha ala al-amali salih, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja kufanya amali njema, lisharafi zamani binisbati li ahli al-amsar wa sharafi al-makani aidha, kwa utukufu wa zama zenyewe kulingana na watu wa miji, pia utukufu wa mahali. Wa hadha khasun bihujjaji baiti llahi alharam, utukufu wa mahali hii inawahusu wale mahujaji wa nyumba ya Allah tukufu. Nne, anna fiha yauma Arafa wa yauma nahri, katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja kuna siku ya Arafa na kuna siku ya Idi, siku bora zote hizi katika Uislamu zipo katika kumi hili la mwanzo wa Dhulhijja, yaumu Arafa na yaumu Nahr, siku ya Arafa na siku ya Idi. Tano, anna fiha al-udhiyata wal-hajj, ni kwamba katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja 10 kuna udhiya, kuchinja yule mnyama siku ya Idi, na pia kuna haji. Kwa hiyo kwa mambo hayo matano ndiyo siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja zimekuwa ni bora kuliko siku zote za duniani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajitahidi kufanya kila aina ya amali njema ili kupata thawabu hizo nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa kwa sababu ya kupenda amal Allah katika siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Masala ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, yule anayetaka kuchinja udhiya siku ya Idi ajiepushe mambo ambayo anajiepusha nayo katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja. Ma yajtanibuhu fil ashri man arada al-udhiya, mambo ambayo anayetaka kuchinja udhiya anatakiwa ajiepushe nayo katika siku hizi za mwanzo wa Dhulhijja zinazoanza kesho. Dallat sunna ala anna man arada al-udhiya wajaba alayhi an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi mundhu dukhuli al-ashri ila an yadhbaha udhiyatahu. Hadithi zimefahamisha kwamba anayetaka kuchinja udhiya ni lazima ajizuilie kukata nywele zake na kukata kucha zake na kukata ngozi yake tangu inapoingia mwanzo wa kumi la mwanzo hili la Dhulhijja mpaka atakapochinja mnyama wake. Ni lazima kila ambaye ana azma ya kuchinja udhiya, basi inapoingia tu kumi la mwanzo wa Dhulhijja ambalo linaanza kesho, anatakiwa ajizuilie kunyoa nywele zake au kukata nywele zake na kucha zake na ngozi yake mpaka atakapochinja udhiya wake, ndiyo atanyoa nywele na kukata nywele na kukata kucha na ngozi yake.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhahi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhahi, mkiuona mwezi muandamo wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja udhiya, na ajizuie kukata nyele zake na kucha zake mpaka atakapochinja udhiya. Wa fi riwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, asiguse nyele zake na ngozi yake kitu chochote. Qala almuradu bilbashara aljild, asiguse nyele zake na ngozi yake kitu chochote, ajizuilie kwa siku 10 hizi, asikate nyele, asikate kucha, asikate ngozi yake. Qala wa hadha amrun lilwujub, hii ni amri ya wajib, ya ulazima. Hii falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudahi, hii ni amri ya ulazima, ni kwamba lazima ajizuilie kukata vitu hivyo. Wa nahyu litahrimi ala arjahi alaqwal, na makatazo ni ya kuharamishwa. Hii fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, haya ni makatazo ya kuharamishwa, ni kwamba ni haramu kwa anayetaka kuchinja kukata nyele zake na kucha zake na nyele zake. Qala li anna al-awwal amrun mutlaq, ile ya kwanza ni amri iliyoachiliwa, ile falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudahi, hii ni amri mutlaq iliyoachiliwa. Wanahyu wathani nahyun mujarradun wala sarifa lahuma, hii ya pili fala yamassa ni makatazo mujarrad, hakuna kilichotoa amri ile kuipeleka kwenye ya sunna, wala hakuna kilichotoa makatazo haya kuyafanya kwamba ni ya tanzihi. Wala sarifa lahuma, hakuna hadithi iliyotoa ile amri kuipeleka kwenye sunna, na hakuna hadithi yoyote iliyotoa makatazo haya kuyapeleka kwenye makatazo ya tanzihi. Kwa hiyo itabaki ile amri ni mutlaq, ni ya wujub, na makatazo haya ni ya tahrim. Lakin lau taammada al-akhdha, lakini lau mtu alikusudia kukata hizo kucha zake au nywele zake au ngozi, fa alayhi an yastaghfira Allah, ni wajibu juu yake kumtaka maghfira Allah, wayatuba ilayhi, na kutubia kwake, liujubi taubati min kulli dhanbin, kwa kuwajibika toba kwa kila dhambi. Kila dhambi mtu anayofanya anatakiwa atubie kwa Allah. Wala fidyata alayhi ijma'an, wala kuna fidia juu ya hilo kwa itifaki ya maulama. Wal udhiyatu bihaliha, na udhiya itabaki vile vile katika hali yake. Waman ihtaja ila akhdhi shay'in min dhalika litadharrurihi bibaqaihi, anayehitajia kukata kitu katika hivyo, anahitaji, ana mahitaji dharura ya kukata nyele au kukata kucha au ngozi kwa sababu ya kupata madhara kubakia kwa nyele hizo, kankisari dhufrin, kama kuvunjika ukucha, au jurhin alaihi sha'run, au jeraha ambalo juu yake kuna nyele, yataayanu akhdhuhu, ambapo ni lazima kuzikata, fala basa, hapo si vibaya kukata. Ikiwa kucha imekatika yenyewe, sio vibaya kuimalizia. Ikiwa mtu ana jeraha ambalo juu yake kuna nyele, lazima zikatwe nyele hizo, hapo sio vibaya kukata. Liannahu laysa a'dhamu min almuhrim alladhi ubiha lahu alhalqu idha kana maridan au bihi adhan min rasi, sababu huyu laisa a'dham, si jambo kubwa kwake kuliko yule muhrim ambaye amehalalishiwa kunyoa nywele zake akiwa ni mgonjwa au akiwa ana uchafu katika kichwa chake, binassi alkitabi wassunna. Lakini almuhrim alayhi alfidya, lakini yule muhrim mwenye kuhirimia haji na umra akikata nywele zake au kucha zake ni lazima atoe fidia. Walmudhahi la fidyata lahu, na huyu mwenye kuchinja udhiya hana fidia atakapokata nywele zake au atakaponyoa, atakapokata kucha zake hakuna fidia, isipokuwa anatakiwa afanye istighfar, amtake msamaha Allah na atubie kwake. Wala haraja fi ghasli almar'ati ra'saha ayyam al-ashri, sio vibaya mwanamke kuosha nywele zake siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, li'annahu sallallahu alayhi wasallam innama naha anil akhdhi, Mtume sallam alikataza kukata.
Sio kuoga. Walianna almuhrima udhina lahu an yaghsila ra'sahu, na kwa sababu yule muhrim mwenye kuhirimia haji na umra ameruhusiwa pia kuosha nywele kichwa chake, yeye ameruhusiwa kuosha kichwa chake, sio kukata. Kwa mudhahi hivyo hivyo anaruhusiwa kuoga na kuosha kichwa chake, lakini kukata ndiko kunakokatazwa. Walhikmatu minan nahi an akhdhi dhalik, hikma ya kukatazwa kukata hizo nywele na kucha na ngozi, annahu lamma kana almudhahi mushabihan lilmuhrimi fi ba'dhi a'mali nusuk, alipokuwa huyu mwenye kuchinja udhiya ni mwenye kufanana na muhrim mwenye kuhirimia haji na umra katika baadhi ya ibada, wa huwa taqarrubu ila Allahi bidhabhi alqurban, ibada yenyewe ni kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja mnyama. U'tiya ba'dha ahkamihi, huyu mudhahi mwenye kuchinja udhiya amepewa baadhi ya hukumu za yule muhrim. U'tiya ba'dha ahkamihi, huyu mudhahi amepewa baadhi ya hukumu za yule muhrim, ambapo ni hizo kutokata nyele zake na kutokata kucha zake na kutokata ngozi yake. Ni haya matatu tu ndiyo ambayo huyu mudhahi anajifananisha na muhrim, si mambo mengine. Ni haya matatu peke yake, sio mambo mengine ambayo ni haramu kwa muhrim, yote ni haramu kwa mudhahi. La, ni haya matatu tu: kukata kucha, kukata nyele na kukata ngozi. Kwa hiyo hikma ya kukatazwa hivyo ni kwamba mudhahi anajifananisha na muhrim katika baadhi ya ibada za haji ambazo ni hii kuchinja mnyama siku ya Idi. Waman akhadha min sha'rihi au dhufrihi awwal al-ashri li'adami iradatihi al-udhiyah thumma aradaha fi athnaiha amsaka min hini al-irada, atakayekata kucha zake au nyele zake mwanzo wa kumi hili la mwanzo kwa kutotaka kuchinja udhiya, hakuwa akitaka kuchinja udhiya, hakuwa na uwezo, thumma aradaha fi athnaiha, kisha akataka kuchinja udhiya katikati ya siku hizi, ikamjia azma au uwezo wa kwamba atachinja siku ya Idi, huyu amsaka min hinil irada, atajizuia kukata kucha na nywele na ngozi tangu pale anapotaka kuchinja. Kama mtu katikati baada ya tarehe 3 ya Dhulhijja akapata uwezo wa kwamba atachinja udhiya siku ya Idi, huyu anaambiwa aanze kujizuilia kukata vitu hivyo tangu hiyo tarehe 3 mpaka mwisho wa tarehe 10. Thumma inna hadha an-nahya dhahiruhu annahu yakhussu sahiba al-udhiya, kisha makatazo haya dhahiri yake ni kwamba yanamhusu yule yule mwenye kuchinja udhiya, wala yaummu zawja, makatazo haya hayamwenei mke wake wala al-aulad wala watoto. Idha arada an yushrikahum mahu fi thawab, akitaka kuwashirikisha hao pamoja naye katika thawabu. Ni kwamba ni yule mulahi tu, yule mume peke yake ambaye atachinja udhiya ndiye ambaye anatakiwa asikate nyele zake wala kucha zake wala ngozi yake, lakini mke wake yajuzu kukata, watoto wake yajuzu kukata. Illa idha kana li ahadihim udhiya takhussuhu, isipokuwa akiwa mmoja wao katika hao ana udhiya unayemhusu na yeye naye atachinja. Kama ana mtoto wake naye ana uwezo na yeye atachinja, huyu pia itakuwa haruhusi kukata nyele na kucha na ngozi. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam kana yudhahi an ali Muhammadin wa lam yunqal annahu nahahum anil akhdhi, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akiwachinjia jamaa zake. Mtume sallam alikuwa akiwachinjia na jamaa zake, haikunukuliwa kwamba yeye aliwakataza kukata nyele wala kucha wala ngozi. Kwa hiyo yule ambaye atachinja ndiye ambaye anatakiwa asikate vitu hivyo, si mke wake wala watoto wake. Hawa wote wanaruhusiwa kukata nyele na kukata kucha na ngozi. Wallahu aalam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.